Ya Laban Muthiori kutoka kijiji cha Etoni, eneo la Bunge Kaskazini, kaunti ya Meru, ambapo anaishi na mkewe Dorothy na wanao watatu. Huzuni tunayokumbana nayo ni ya kusikitisha kuwa watoto hao ni walemavu kimaumbile.
Shamba yao iko kwa mlima, haiwezi kutoa mazao vizuri mahali iko located, na chini hapo kuna mawe makubwa sana, kwa hivyo hawawezi pata chakula cha kutosha mahali hapa. Kitazama mmoja wao hapa, yule msichana ameketi kwa wheelchair, saa hii ni mgonjwa na hana dawa, baba yake hawezi kumpeleka hospitali.
Hii ikilazimu Laban kujitweka ili kuwapa watoto wake chakula. Amekumbwa na mkosi ambako mkono wake umekatwa na kumwacha mlemavu. Kulingana na familia hii inayokumbwa na changamoto ya kuwalea watoto.
Ako na watoto watatu walemavu, na yeye pia hana mkono mmoja. Mnaangalia mnaona hana mkono mmoja kweli?
Nasikia mimi huruma sana sababu ya hii watoto, sijui hii haja inatoka wapi, sijui ni haja gani hii inatokea mtoto mmoja tu, watoto yote wanakuwa hakuna kula chakula, hawezi kuzivalia nguo, hawezi kuziosha, hawezi kula chakula. Sasa hii mambo serikali yetu ikiongea na hii mambo, mi nitafurahi sana. Hii watoto wana nafuu, wanaweza kuwa nafuu, mi nitafurahia hiyo serikali yetu.
Naomba usaidizi kwa wanaotaka kuwasaidia ili Laban aweze kulisha familia yake.
Leji kubwa nimeona kwa hii boma ni magonjwa. Mtoto kama huyu ako hapa mgonjwa, hana matibabu. Ikiwezekana tu wanaweza fanyiwa hata kama ni card ama washughulikiwe vile wanaweza kuwa wakipelekwa hospitali.
Na kisa cha Laban kukatika mkono, familia yaiomba Wasamaria wema kuwapa msaada wa chakula. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangudha.